Head over to Kibra constituency, where campaigns for the Kibra by-election on Sunday was taken a notch higher, with each candidate traversing every corner to consolidate for votes. Key candidates in the race include Eliud Owalo of ANC, McDonald Mariga of Jubilee, Bernard Okoth of ODM and Khamisi Butichi of Ford Kenya are hopeful of clinching the seat that fell vacant after the demise of Ken Okoth. Our reporter Jeff Khaemba was in Kibra.
As the Kibra parliamentary by-election draws closer, each and every political candidate is leaving nothing to chance to marshal for the vote. The supporters of the Jubilee candidate McDonald Mariga on Sunday filled to capacity the DC grounds, where they assured him of massive support come the 7th of November.
Na mtu asikuja kusema ati Mariga alipewa kofia kupitia kwa mlango ya nyuma, kwani yeye ndio watchman kule State House? Hii vita ni ya Kibra na watu wake. Nataka tuwajulishe vizuri kwamba Jubilee wako na candidate mmoja.
Mariga, who has been engaging in door-to-door campaigns, held his first rally calling upon the electorates to elect him.
Tunataka to make sure miradi ya NYS imerudi Kibra. Mimi sipendi kuongea mingi, napenda ka
Just a few meters from the DC grounds, Eliud Owalo of the NC party stormed Bukhungu Stadium to seek for the support from the Kiberian.
Wengine sasa wameanza propaganda ati Owalo atajitokeza kwa kinyang'anyiro ili aende afuate Mariga. Sasa mtu kama mimi nimesoma, nitawacha niende nifuate manamba? Mtu ambaye
Eliud Owalo dismissed allegations of being a political project of Deputy President William Ruto.
Nimesimama kidete, nitakaa gangari mpaka tufike kwa debe.
Away from Bukhungu grounds, Khamisi Butichi of the Ford Kenya party was not left behind as he traversed various joints before converging at the Lane Saba for the major rally.
We have tested, we have tried, and we have proved kwamba Engineer Butichi can foot the bill of the people of Kibra.
Kama nimeambiwa ule kijana mwingine ule wa mpira ashajifunga mwenyewe ule kijana Mariga.
Tunataka tuunganishe kabila zote. Sitaki kuangalia jina lako kama unaitwa Kamau, kama unaitwa Musyoka, kama unaitwa Wanyama, kama unaitwa Oluoch.
As the Ford Kenya Jubilee and the NC party held their separate rallies, the ODM party was busy campaigning in churches, led by the party Secretary General Edwin Sifuna, to drum up support for Bernard Okoth, also known as Imran.
Chaguzi yoyote ambayo itakuja, tusigawanywe kwa mirengo ya kikabila.
Na hii si vita kati ya Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Ruto. Wameleta Mariga, Mariga kutaka kusimama. Mimi nilikuwa na expect Mariga asimame FKF.
Right now we are being told there are 127. Wameongezeka na watu 9,000 tangu mwaka wa 2017. Sisi tunataka tuulize hawa IEBC, hawa wakora 9,000 ni kina nani? Kwa sababu hatutaki watu watoke nje waje wawachagulie nyinyi mbunge wenu.
In the Kibra by-election, political counter-accusation emanating from the growing political activities in the urban constituency continues to ensue.
With only 40 days remaining for the Kibra by-election slated on the 7th of November, political heat in the region continues to rise day by day. The big question remains, who exactly shall replace the late Ken Okoth? Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.
Thank you, Jeff Khaemba, for that report.